Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Siku nyingine tumekutana katika channel yako pendwa kabisa ya boxing. Taarifa zote za kimichezo hasa mchezo huu wa boxing unazipata kupitia hapa. Leo nipo maeneo ya Keko jijini Dar es Salaam, kule ambako ngumi kwa Tanzania ndo zimeshushwa. Nimemfuata Kennedy Ayo baada ya kutoka nchini Urusi, basi safari hii anaelekea nchini Uganda. Nimefika hapa tuweze kupata undani wa safari yake hii na amejipangaje kwa ujumla. Mimi naitwa Hamadi Kombo, hii Boxing Safari TV, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Kennedy, nakwaje?
Asa niko vizuri sana, shwari kabisa.
Shwari. Naona jasho linatiririka licha ya jua kali.
Lazima litiririke kwa sababu ndo niko katika maandalizi ya mwisho kuelekea katika pambano langu la tarehe 28 nchini Uganda, ambapo nitaenda kupambana na Mganda anaitwa Henry Kasuja. Yeah, ndio.
Stopa. Bana, miongoni mwa watu ambao walifunga mwaka kwenye mitandao ya kijamii ni Kennedy Ayo kwa ile skendo yako ya hapa na pale ulivyoenda nchini Urusi, watu walisema umekutana na changamoto za hapa na pale. Safari hii tunayatoka tena nje, ila ni jirani, tunaenda nchini Uganda, tunaenda kucheza dhidi ya Uganda, stopa huyo. Tuseme umejipangaje? Licha ya tunafahamu kwa ukitoka nje unakutana na challenge za hapa na pale, umejipangaje?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini kwa kujipanga na kujiandaa katika swala zima la mazoezi, namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nadhani nimeshajiandaa karibia asilimia 80. Kwa nimebaki na asilimia chache kwa kufanya maandalizi yale ya mwishoni mwishoni yale, kwa sababu pambano lenyewe ni tarehe 28. Kwa hiyo ukitoa na zile siku za sisi kusafiri kutoka hapa, takriban siku zimebaki siku chache sana. Kwa hiyo namalizia malizia tu, lakini nashukuru Mungu nimejiandaa vizuri.
Umejiandaa vizuri. Tunaenda nje, tunafahamu kuna kasumba za hapa na pale, mcheza kwao hutunzwa. Umejipangaje? Mara nyingi ili ushinde nje, KO ama TKO ndo kidogo itakubeba. Tutegemee kuona hicho kama mashabiki zako, kama Watanzania wenzako.
Vyote vinawezekana kutokana na maandalizi ambayo nimejiandaa, inawezekana. Na ukizingatia ujue ukitoka nje ya nchi kidogo kunakuwa na changamoto nyingi, lakini mimi nimejiandaa kwenda kupambana. Kwa the way ambavyo mpinzani wangu atakavyokuja, the way na mimi ndio hivyo hivyo nitakavyompokea. Ukizingatia pambano ni raundi 10, so raundi 8 wala raundi 6, ni raundi 10. Kwa hiyo ni raundi nyingi. Kwa hiyo lazima ujiandae kivyovyote vile. Kwa hiyo akiingia kwenye mfumo mapema tu, yani sisi unajua katika boxing kuna misingi na mifumo ambayo wewe unakuwa umejifunza. Kwa hiyo mimi akiingia kwenye mfumo mapema tu, hata raundi ya kwanza anaweza kapotea, lakini pia asipoingia kwenye mfumo basi tunaweza tukacheza raundi 10 zote zikaisha. Kwa hiyo asipoingia kwenye mfumo pia inaweza kupatikana hata knockdown, lakini akiingia kwenye mfumo pambano linaweza likaisha hata raundi ya kwanza.
Tuanzie hapo kwenye idadi ya raundi ambazo unaenda kucheza, raundi 10. Ni kwa mara ngapi na hii itakuwa ya ngapi kuicheza idadi ya raundi hizo 10 tangu kari yako ya boxing uanze?
Hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kwenda kucheza hizo raundi 10. Ya ndo itakuwa ni mara yangu ya kwanza kucheza raundi 10, lakini nimejiandaa vizuri kwa sababu kama ni mazoezi nimewasha jaribu kucheza, yani nishacheza mpaka raundi 15 za dakika 4 4 mpaka dakika 5 5. Kwa hiyo nafikiri nimejiandaa vizuri ndio kucheza hizo raundi 10.
Kwa hiyo idadi ya raundi hazikuogopeshi?
Wala haziniogopeshi, labda changamoto ambazo nitakumbana nazo huko sijazijua ni za design gani, kwa sababu hii sio mara yangu ya kwanza kwenda Uganda. Hii ni mara yangu ya pili narudi kwa amini Uganda. Kwa zile challenge ambazo nilizipata kwa mara ya kwanza, nilijaribu kuongea nao nikawaelekeza jinsi itakavyokuwa. Sasa sijajua itakavyokuwa vipi, namna gani huko itakavyokuwa, lakini nimejiandaa vizuri kwenda kupambana.
Miongoni mwa hizo challenge ambazo ulikutana nazo awali ni zipi ambazo bado zinakuhofia?
Kwanza kabisa ni changamoto ni usafiri wa kutoka hapa Dar es Salaam kwenda mpaka Uganda. Unaona usafiri wao ni mbovu sana, magari yanayoenda Uganda ni mabovu. Kwa hiyo in case ni kwamba unafika Uganda mwili, yani utimamu wa mwili kidogo unakuwa hauko sawa. Alafu ukizingatia unakuta ni labda pengine siku mbili fight inatokea. Kwa hiyo ule utimamu wa mwili unakuwa hauko vizuri. Lakini pia hata kwenye mazingira ya msosi pia tulivyofika Uganda, hata siku ya pambano pia tulichelewesha msosi tu mpaka tukaamua kuwafuata wenyeji wetu, lakini siku zingine wao ndio walikuwa wanatufuata hotelini. Kwa hiyo challenge zilikuwa ni nyingi, Lakini kwa safari hii promoter alioandaa mechi hii katuhakikishia kwamba hizo challenge ambazo zilikuwepo katika pambano ambalo tulienda mwaka ulioisha hazitokuwepo. Kwa hiyo tumejiandaa kwenda kupambana.
Kwa nini hamjamshawishi promota atume hata tiketi ya ndege? Tunafahamu hapa mapromota wa ndani wanatumia mabondia kutoka hata Kenya, Uganda, wanatumia tiketi za ndege, wanakuja kwa ndege. Kwa nini mnakubali kwenda kwa gari?
Tumejaribu kuwasiliana na promoter kwa sababu mimi I mean matchmaker alionigea pambano ndo ambaye alikuwa anawasiliana na promoter. Kwa hiyo tulijaribu kuzungumzia mazingira haya ya usafiri wa tiketi ya ndege, lakini tumeonekana, yani imeonekana kama imekuwa ni ngumu kwa upande wao ndio.
Na kuhusu swala la idadi ya raundi, ukasema kwamba akiingia kwenye mfumo unaweza ukamaliza mchezo mapema, na kama hakuingia kwenye mfumo hutaenda naye hadi raundi 10. Huoni kama ukienda naye raundi 10 itakuwa una asilimia chache sana ya kupata ushindi ukiwa ugenini?
Unajua unaweza ukamaliza na mtu raundi zote, lakini kwenye hizo raundi zote ambazo umemaliza naye ni wewe ndio unakuwa una dominate mchezo. Unajua unaweza kuwa una score raundi zote. Kwa hiyo kupewa ushindi, kwa sababu ngumi ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo kupewa ushindi hata kama umeongoza raundi zote, I mean umecheza naye raundi zote zimeisha, kupewa ushindi pia inawezekana, kwa sababu unakumbuka hata nimeenda Urusi nimecheza raundi zote sita zimeisha, lakini nilirudi na ushindi wa majaji wote watatu, kwa sababu ngumi ni mchezo wa wazi. Nakumbuka pia kuna bondia aliwahi kwenda kucheza Uganda, alicheza akamaliza raundi zote, pia alipewa ushindi wake. Kwa hiyo ngumi ni mchezo wa wazi ambao unaonekana. Raundi zote zinaweza zikaisha, lakini mchezo mzima ukawa unatawala wewe. Kwa hiyo majaji nao katika namna yao ya kuscore zile point pia wakakupa na ukarudi na ushindi vile vile.
Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, huyo ni KENEDY AYO, bondia kutokea huko Keko, Dar es Salaam, Tanzania, ambaye alitoka Urusi na safari hii ana kibarua chake nchini Uganda mwezi huu kwenye tarehe 28 kama sijakosea. Na KENEDY AYO, ningependa kufahamu tuna mechi 8 tangu kwenye kare yako kwenye mtandao ule wa kurekodi rekodi za mabondia Box Rank, una mechi 8 na umepoteza takriban mechi 2 tu na hakuna suluhu. Tungependa kujua siri ni nini iliyopo kwa KENEDY AYO na ambayo inaleta takwimu hii hapa nzuri ambayo tunaiona.
Kwanza kabisa mimi niweze kuipongeza jimu yangu ambayo inanisimamia katika swala zima la mazoezi, na kocha wangu, amini kocha Juma, nampongeza sana Uwefaza kwa sababu ananizingatia kwa namna moja au nyingine katika swala zima la mazoezi, ananipa program ambazo zinanijenga. Lakini jambo lingine, mimi mazoezi nimeweka katika ni mfumo wa maisha yangu ya kila siku. Yaani sio kwamba mimi niwe na mechi, mimi niwe na mechi nisiwe na mechi. Mazoezi ni mfumo wa maisha yangu kila siku. Mimi mazoezi nafanya siku sita kasoro siku ya Jumamosi peke yake ndio sifanyi mazoezi. Kwa hiyo mimi nimejijengea mazingira hayo, niwe na mechi nisiwe na mechi nafanya mazoezi. Lakini pale ninapokuwa na mechi basi naongeza kipindi, vipindi vinaongezeka. Kama nilikuwa na kipindi kimoja basi naongeza vipindi vinakuwa viwili mpaka vitatu. Ukizingatia na pengine pamoja na marafiki zangu ambao nakuwa nao wanajumuika na mimi vizuri, wananisaidia, na nadhani ndio siri ya mafanikio mimi kufanya vizuri katika kari yangu ya ngumi.
Siri ni mazoezi. Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, KENEDY AYO akitoa siri ya kufanya kwake vizuri kwenye mchezo huu wa boxing. Tarehe 20 na kama tarehe 20 Februari 2022 ulishia kucheza na Shabani Kaoneka, ukiangalia pale kwenye box rank, na ulipata ushindi. Tungependa kujua ushindi ule uliupokeaje na ulikuongeza nini kwenye kari yako hii ya boxing?
Kwanza kabisa mimi nilifurahi sana, japokuwa pambano lenyewe nililipokea ilikuwa ilibaki kama wiki mbili ndio inatokea pambano. Nikapokea kwamba bwana natakiwa ukapambane na bondia fulani anaitwa Shabani Kaoneka. Nilikuwa ni mara yangu ya kwanza kupanda kwenye ringi, lakini tayari nilikuwa nishacheza mapambano haya ya mtaani ambayo yalikuwa yako kwenye rekodi, nilikuwa nishacheza mapambano mengi sana. Kwa hiyo sikumuogopa wala sikumhofia kwa sababu tayari nishakutana na watu wagumu tena wazuri ambao walikuwa na uwezo mkubwa kuliko hata ya Shabani Kaoneka. Kwa hiyo sikumhofia wala sikuogopa kitu chochote. Lakini pia nilipata ujasiri kutokana na timu yangu na kocha wangu pia aliniongezea ujasiri kwa kuniambia kwamba jiamini, kwamba unaweza, kwa sababu yule pia ni binadamu, anaumia vile vile, akipigwa ngumi anahisi maumivu. Kwa hiyo usiogope, amini katika kile unachokifanya. Kwa hiyo mpaka dakika mwisho tulienda tukapima, siku ya pambano ndo kama vile, namshukuru Mungu niliondoka na ushindi.
Naam, mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, kama hufahamu basi KENEDY AYO alishawahi kucheza na Shabani Kaoneka. Shabani Kaoneka yule ambaye ni mahasimu dhidi ya Karim Mandonga. Na bwana KENEDY AYO aliibuka na ushindi tu katika miaka ile 2022 mwezi wa pili tarehe 20. Kwa kumalizia KENEDY AYO, kumekuwa na utaratibu tuweze kusema hivyo, mabondia kuwa wanatamani kucheza na bondia fulani hasa akiwa kwenye uzito wake ama wakati mwingine hata kwenye uzito mwingine. Katika ndani ya hapa nchini Tanzania ni bondia gani ambaye unatamani siku uweze kupanda naye ulingoni na unadhani kuwa ukicheza naye kidogo utaweza kusogea zaidi licha ya hapo ulipo?
Kwanza mimi kwenye mfumo wangu sina desturi ya kumtaja bondia kwamba nahitaji kucheza naye, kwa sababu sometimes inaweza ikatokea pia kumtaja pia kama vile akaona kwamba si namna gani vipi, lakini bondia yoyote mimi ambaye ananizidi renki mimi natamani kucheza naye.
Yoyote.
Yeyote yule ambaye ananizidi renki kuanzia, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi kwenye box rank nina nyota 1.5. Kwa hiyo nikimpata bondia mwenye nyota 2 kwenda mbele, asa inaweza kuwa ni jambo moja, kwa sababu nikishinda pambano ni mtu ambaye ananipush kunisogeza katika hatua nzuri zaidi kuelekea katika hatua ya mafanikio zaidi. Kwa hiyo mimi bondia yoyote yule ambaye ana nyota 2, kilo 69, kilo 72, mimi nacheza naye.
Naam. KENEDY AYO huyo ndivyo anavyomalizia kwa kusema kuwa yeye hana bondia ama hataji bondia ambaye anataka kucheza naye, ila yoyote bondia ambaye amemzidi renki ama yupo naye renki sawa kwenye uzito huo aliotaja 72, 70, 68, mpo tayari mcheze naye ama mapromota weke kazi muweze kucheza naye. Mimi naitwa Hamadi Kombo, kikubwa tu muweze kumsalia, muweze kumwombea KENEDY AYO. Anaelekea nchini Uganda kwenye mechi yake dhidi ya Stopa ambaye ataenda kucheza nchini Uganda kwenye tarehe 28 ya mwezi huu wa pili 2025. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga na hii ni Boxing Safari TV, chimbo la machampion. Bye bye.